Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, basi bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Zuchu tunaona anazidi kung'aa, nyota yake inazidi kupaa, anazidi kuwika kila kukicha, anazidi kutengeneza fan base yake, anazidi kutengeneza mashabiki zake, na hii yote ni kuwa karibu na Diamond. Unajua wanakuambia siku zote ukiwa karibu na waridi basi utanukia, yani ukiwa karibu na ua waridi basi lazima utanukia. Kwa hiyo tunaona anazidi kunukia. Sasa kwa upande mwingine tunaona ile show ambayo ilifanyika pale MWANZA, Rock City MWANZA, ambayo ni show ambayo ilikuwa ni 4 Diamond aliamua kupeleka kule MWANZA na wakaweza kuperform pamoja na Zuchu. Sasa unaambiwa kwamba mahaba ya Diamond pamoja na Zuchu yamezua gumzo sana. Watu wamezungumza mengi. Na hii yote inaonekana kabisa kwamba kupromote kwanza hiyo event, lakini pia kupromote EP ya Diamond 4, lakini pia kupromoti mahusiano yao, kuzungumzwa kwenye mitandao ya kijamii. Lakini japo hatufahamu kwamba je, kuna ukweli wowote, kwa sababu hadharani Diamond anamuita Zuchu ni mwanae, ni mtoto wake na wala sio mpenzi wake, kitu ambacho kinawacha watu katika njia panda na kutaka kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea baina yao. Wengi wanatamani kufahamu nini ambacho kiko nyuma ya pazia, nini ambacho kinaendelea kati ya Zuchu pamoja na Diamond. Majibu wanayo wenyewe, lakini mimi ninakuletea fununu ambazo nimezipata. Unaambiwa kwamba anachokifanya Zuchu na Diamond, anachokifanya Zuchu kwa Diamond, yani hawa wote, kwanza kabisa kuna kitu ambacho kiko nyuma ya pazia, wengi hawafahamu. Kwanza kabisa Diamond ana mgogoro mkubwa sana na maex wake, yani mapenzi yake pamoja na Zuchu yameleta ugomvi mkubwa, ugomvi ambao kwa namna moja ama nyingine umeweza kuleta shida. Kwanza kabisa tunaona amegombana na baby mama wake Zari, lakini pia ameweza kugombana na baby mama wake Tanasha. Hii yote ni kwa sababu yupo na mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine anampa kile ambacho pengine wanampa wao, lakini tunaona ule ukaribu ambao ulitakiwa uwepo kati ya Zari pamoja na Diamond tunaona umekufa ghafla. Umekufa ghafla, na hata Zari alipo sema kwamba anaelekea kule MWANZA, tunaona ratiba ziliingiliana. Huyu alitokea mlango wa nyuma, huyu aliingia mlango wa mbele, manake Zari aliwahi kuondoka kabla ya Diamond hajafika pale MWANZA. Sababu ni nini? Tunaambiwa kwamba sababu ambayo ilimfanya Zari awahi kuondoka Tanzania ni show ya Diamond, ambapo inasemekana kwamba Zuchu naye pia aliarifiwa kwamba atakuwepo. Ni kitu ambacho Zari the Boss Lady alishindwa kuvumilia. Alishindwa kuvumilia, na unaambiwa kabisa kwamba ndicho kitu ambacho kilimfanya mpaka akaweza kumchukua yule jamaa na kumuonyesha kule akiwa pamoja na Jux kule katika party kule katika maeneo ya Bichi Kidimbwi, au sio? Maeneo ya Bichi Kidimbwi, maanake kwa namna moja ama nyingine tunaambiwa kabisa kwamba kwa namna moja ama nyingine Bichi Kidimbwi kilinuka, au sio? Kilinuka, na kwa namna moja ama nyingine inaashiria kabisa kwa namna moja ama nyingine Zuchu Zari aliamua sasa kufanya makusudi kabisa, kwa hiyo aliamua kufanya makusudi kwa ajili ya kuweza kumuumiza roho Diamond Platnumz, au sio? Sasa Diamond naye pia alikuja kumjibu, au sio? Yani ni kwamba Zuchu pamoja na Diamond walikuja kumjibu kwenye stage pale MWANZA. Na unaambiwa kabisa kwamba Diamond pamoja na Zuchu ni kwamba wanafanya hivi kwa ajili tu, inaonyesha kabisa kwamba au sio, kwamba huyu Zari kumchukua yule jamaa, au sio, kumchukua yule jamaa na kuweza kumkatikia na vitu kama hivyo, basi Zuchu pamoja na Diamond waliweza kumjibu kwa vitendo, yani walikumjibu kwa vitendo, na hii inaonekana kabisa pengine kuna bifu kali kati ya Diamond pamoja na Zari, kwamba kila mtu ameamua kumuumiza mwenzake kwa nafasi yake.
Yaani Zari alifika Tanzania kwa ajili ya ubalozi wake wa pads za kike, na baada ya hapo akaelekea Kidimbwi. Sasa Kidimbwi akamtafuta jamaa wakawa wanacheza na vitu kama hivyo. Sasa unaambiwa kwamba huku Diamond ni kama na Zuchu wakaamua sasa kufanya wazi. Ndio maana kilichotokea pale Mwanza ni kuna vitu vingi sana Diamond alikuwa anavifanya. Kwanza kabisa ni kumuumiza moyo Zari, au sio, na kumfanya ajisikie vibaya, ajisikie vibaya, lakini pia ni kumfanya aweze kufahamu kabisa kwamba alichokifanya ni kwamba ilikuwa ni trailer. Sasa watu wamefanya movie kabisa, yani ni movie kabisa. Kwa hiyo tayari watu washaona ukaribu ule uliokuwepo kati ya Diamond pamoja na Zuchu ni kitu ambacho kilikuwa kimepangwa kwa ajili tu ya kuweza kwanza kuwapa mashabiki raha na watu wengine waweze kuzungumzia, lakini pia kujibu kitendo alichokifanya Zari kule beach Kidimbwi kuweza kumuumiza Diamond. Kwa kweli mji una mambo mengi sana, na sasa hivi tunaona Zari amepoa kweli kweli. Tunaona hata Diamond kuposti picha za mtoto imekuwa ni tatizo, amekuwa haposti kabisa na hatujui nini shida, lakini tunaona kabisa kwamba Diamond Platnumz ameamua kufanya hivi kwa makusudi kabisa ili kuweza kumnyosha baby mama wake na kuweza kumuonyesha kabisa kwamba mimi ninaweza kufanya zaidi yako. Na kweli Zuchu ana play party kweli kweli, na hata kama hana confidence lakini tunaona ndo hivyo, show ilienda fresh, lakini hilo kumbe lilikuwa ni jibu ambalo Diamond alikuwa amemtumia Zari, na atulie akae kwa kutulia, na kama anaweza kufanya tena basi afanye, kwa sababu kumekuwepo na tabia ya Zari kumuona Diamond akiwa mwanamke na mwanamke, basi amekuwa akimchukua mwanaume kama mpenzi wake, kuonyesha umma kwamba huyu ni mpenzi wake. Kumbe inasemekana kwamba kwa mujibu wa Mange kwamba wale ni watu wa kukodi tu, anawakodisha and the end of the time akishawakodisha basi anawapiga chini. Yani ni kwamba sio kwamba ni kweli wana mahusiano kweli, hapana, bali anafanya vile tu ili kumfanya Diamond aweze kujua kabisa kwamba anakosea. Kwa hiyo yeye pia anaweza kafanya kama yeye na zaidi ya hapo. Tunaona wapenzi wengi wamepita, kwa mfano Dark Stallion, tunaona King Bae, tunaona watu kibao, wengine pia hatuwafahamu, kuna huyu GK Chopper. Kwa hiyo hao wote tunaona walikuwa na mahusiano na Zari, lakini sasa hivi hamna cha GK Chopper, hakuna tali jamaa, yani imekuwa ni kimya. Hiyo yote ni kwa sababu Diamond anajua kucheza na akili ya Zari na kuweza kumtuliza. Una maoni gani? Dondosha maoni yako, usisahau kusubscribe.